Sawa sawa, nimekubali. Nimeuona ujio wake.
Wewe shida nini mwanangu, unashtuana ndugu yangu? Mbona unakuwa kama mtoto? Eh? Hebu kwanza sikiza, wewe tuliza kwanza fuvu lako la kichwa. Ah, shida nini mwanangu? Mbona angalia kuna huku?
Kaka, kijijini kijiji kimeingiliwa.
Na nani?
Kaka, kijiji hiki sasa nakwambiaje, kijiji kimeingiliwa, tuwe makini.
Na nani sasa mbona usemi? Ah, unanichanganya wewe.
Yule mzee wa kijiji cha tatu.
Nani?
Mzee Kama.
Ai.
Kaka, wakati nakuja zangu hivi, barabara kubwa ile, nimekutana na mzee Kama. Ile pa kaka, yale macho yake hivi nilivyomtizama hivi, kuna kitu yani nimekiona hivi. Ndio maana unaniona hizi mbio zote. Nakwambiaje, safari hii tujipange kwenye hiki kijiji.
Mbona nitishe ndugu yangu?
Kwa ujio niliokutana nao, kwa ujio ambao nimekutana naye mzee Kama, sidhani hiki kijiji kaka kitaendelea kuwa salama.
Ndugu yangu. Sema unafanya usiku wangu uwe mrefu sana. Unajua unanitisha wewe. Mimi nitalala kweli leo.
Kaka sikutishi. Kaka sikutishi. Hii Visegese imeingiliwa.
Acha.
Chavumbi.
Mama.
Mzee Kama. Yule mwingine mzee Siso. Tunaisha. Visegese tunaisha.
Bwana.
Chavumbi. Chavumbi. Nakusikia tunakugumia humo ndani. Hata kuniitikia pia hutaki kuniitikia. Sawa.
Kaka, hapa nilipo ndugu yako, hata sielewi kwa hili jambo. Hii taarifa sielewi niipeleke kwenye ofisi ya kijiji pale au nifanyeje?
Ndugu yangu, usiwe na haraka. Umesikia? Usiwe na haraka kwa jambo hili.
Sasa nifanyaje?
Subiri kwanza tufanye upelelezi wetu. Maana ndugu yangu, ka mdomo. Mdomo utakuponza. Mdomo ulimpoza mguu. Kuwa makini. Usiwe na haraka, kuwa mpole. Wazungu wanasema cool down, tulia. Ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi?
Hapa ndugu yangu, mimi bwana nilikuwa naelekea nyumbani. Labda nikatulie nyumbani akili itakaa sawa.
Sasa kama ulivyosema, Twende kwanza nyumbani. Afu tutajua tunafanya nini.
Kwa hiyo hivi hivi hivi.
Twende hivi. Twende zetu hivi.
Twende kaka.
Twende chapu sasa.
Uliokuponza ni ujeuri wako. Unajifanya hiki kagula sana. Si ndivyo? Sasa utaishi ndani ya chupa hii miaka yako yote. Babu, wewe unajifanya hodari. Wewe kujua kaskazini, wenzio wanajua kusini. Usifanye mchezo na watu. Binadamu ni watu wabaya sana. Ogopa. Usijifanye kwamba wewe unajua kuliko mtu mwingine. Watu wanafanya kunyamaza tu.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti.
Nyalisa, nimekuja hapa ina mambo haya mawili. Na mambo hayo Nyalisa yananichanganya. Yaani yananichanganya sio saa. Yaani mpaka akili yangu inaniuma. Jambo la kwanza, Chavumbi. Chavumbi nyumbani kwake haonekani.
Kikweli hata mimi mwenyewe swala la Chavumbi linanichanganya sana. Siku ya tatu leo Chavumbi hayupo kijijini.
Alafu na kingine, jambo la pili, huyu mzee. Wanasema mzee nani huyu? Huyu mzee Kama.
Mzee Kama.
Na huyu mzee Kama naye.
Sio mzee Kama peke yake. Kuna huyu naye nani huyu? Kibata huyu.
Kibata?
Baba, kwa kuwa sasa hivi tumekuwa pamoja, ni muda sasa wa kumwangamiza mjomba Chavumbi na wenzake.
Sawa. Hilo ulilolizungumza ndio lililotufanya sisi tutoke mjini kuja huku kijijini kwa ajili ya kupambana na swala hilo.
Asmani, na tunaanzia wapi?
Msijali, kwa sababu mimi kuna siri ambayo naijua. Nikishaenda kwa mjomba Chavumbi kila kitu kitakuwa sawa.
Siri?
Ndio.
Siri gani hiyo?
Nikishaenda kwa mjomba, nikirudi kila kitu nitakiweka wazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Subiri kwanza Wasimali. Unasema siri wakati wewe na sisi tumeshakuwa kitu kimoja. Kwa nini iwe siri?
Wote ujio wao kunamfanya Chavumbi haonekani. Yaani ana siku tatu hapa kijijini na Chavumbi naye haonekani. Isijekuwa hawa ndo ameelekea Chavumbi kutokuonekana hapa kijijini.
Sasa sikia. Mimi na ushauri. Sio ushauri tu. Tusaidiane mimi na wewe. Hapa cha msingi wewe unatakiwa umfuatilie mzee Kama, mimi nimfuatilie Kibata. Maana mimi Kibata namuelewa na najua mienendo zake na lazima tu nitamdhibiti. Ila huyo mzee Kama huyo nakupa huyo. Nakupa kazi hiyo, wewe mfuatilie.
Hilo swala limeisha. Mimi ninavyokuambia nitamfuatilia mpaka nitajua ukweli.
Kisha tukishafanya hivyo, ikifika jioni tukutane pale kilingeni.
Basi sawa.
Najua kila kitu kitakuwa kimeenda sawa.
Hilo ondoa shaka. Lazima tutafanya hivyo.
Nakutegemea. Nakutegemea. Sasa mimi naondoka.
Sawa, haina shida ndugu yangu, wewe nenda.
Fanya kweli?
Mimi tena?
Wewe sema mimi tena, maana wewe nakujua wewe. Shanga unatoka hapa yeye kwa shoga yako.
Nitaacha kila kitu nilichokuwa nakifanya, nikafuatilia hili swala.
Sawa. Sina shaka na wewe.
Sawa.
Baba, kama nilivyokuambia, nikishaenda kwa mjomba kila kitu kitakuwa sawa na nitawaweka wazi.
Kwenda kwa mjomba tena?
Ndio.
Ina maana unataka urudi tena kwa Chavumbi?
Ndio, na kila kitu kitakuwa sawa.
Una uhakika ukienda kwa Chavumbi utarudi ukiwa salama?
Hata msiwe na wasiwasi na mimi, kila kitu kitakuwa sawa.
Hiyo safari utaianza lini?
Nitaondoka leo jioni.
Utaondoka leo jioni. Sasa nisikilize kwa makini. Jitahidi kila njia, kila hali, fanya ufanyavyo, ufanikiwe hicho unachohitaji kukifanya na ufike hapa mapema sana, kwa sababu wakati umeshakuwa mdogo.